Mambo yanazidi kuwa ya moto bana kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz bwana na Zuchu. Sasa hivi tayari wazazi wao wamezidi kupamba moto, yaani wazazi wao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana, na wao wamezidi kuwa wa moto kiasi kwamba sasa hivi bifu lao limezidi kushika kasi huko mitandaoni na vile vile katika maisha ya kawaida. Sasa ni vitu vingi vinaendelea na ni mambo mengi ambayo yametokea kuhusiana na mazingira ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wameachana nayo, na yote bwana, inasemekana kwamba mama yake Diamond Platnumz amekuwa akishinikiza ama amekuwa akionyesha tabia ambazo sio nzuri kwa Zuchu, na ndio maana Bi Zuchu bwana aliamua kudai taraka yake na alitaka kuachana na Diamond Platnumz, kila mmoja aishi na maisha yake, ni kila mtu sasa hivi aendelee kuwa na maisha yake, kwa sababu tu ameshindwa na vile vikwazo ama zile changamoto ambazo alizokuwa akipitia akiwa na Diamond Platnumz. Sasa bwana, tunajua kabisa kwamba kwa sasa hivi mama yake Diamond Platnumz na mama yake Zuchu bwana wana bifu ambalo linaendelea, lilikuwa kimya kimya mpaka sasa hivi limeshaanza kuwa public, kila mmoja analifahamu, na hii yote tu ni kutokana na watoto wao. Sasa baada ya vitu vyote kuendelea na mama yake Diamond Platnumz kuonekana ndio chanzo ama sosi ya Diamond Platnumz kuachana na Zuchu, mama yake Zuchu amekuwa akimsema kwa ubaya ama akimwambia maneno machafu mama yake Diamond Platnumz kiasi kwamba mama yake Diamond Platnumz alikuwa akipaniki ama akikasirishwa na kutokupendezeshwa na kila kitu ambacho alichokuwa anaambiwa na mama yake Zuchu. Imefikia stage na yeye akatema nyongo kuongea maneno makali kiasi kwamba vile vile Khadija Kopa bwana amekasirishwa nayo. Kwa hiyo Khadija Kopa ameshuka mtandaoni na yeye na kuzungumza kwamba dawa yako ipo jikoni, yani amemchana mama yake Diamond Platnumz na kumwambia dawa yake ipo jikoni inachemka, so muda wowote kuanzia hivi sasa inaweza ikaiva na akapewa anywe. So huenda kuna mambo mengi yataenda kutokea hapo mbele kuhusiana na sakata hili, so tuangalie ama tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Lakini nikukumbushe tu bwana kwamba kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia hii, una nafasi ya kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata update zetu ambazo zinazoendelea huko mitandaoni kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu.